Leo katika Milele Drive.
Hata sina mengi ya kuzungumza.
Yes.
Mahali ulipo, mahali unapoishi, mahali unapofanya kazi, kwa ile wale marafiki zako, hapakosi Sonko.
Ndio. Yes. Ndio.
Hapakosi Sonko.
Yaani mtu kama Sonko.
Mtu kama Sonko hakosi. Yaani yule mtu ambaye hajui kuweka siri, hajui kuficha siri.
Ndio. Yes.
Yeye anabubujikwa tu na maneno, maneno tu inamtoka.
Hey.
Tumemuona waziwazi leo akielezea vizuri sana.
Aha. Ndio.
Wewe nataka kukupatia wosia ya kwamba identify Sonko mahali unafanya kazi ama mahali unaishi, iwe kwa village, iwe shuleni, correct.
Yes. Iwe kwa village, kwa shule, iwe ni kazini, mtaani.
Wewe identify Sonko wa hapo ni nani, ndio ujue siri za kumwambia na za kutomwambia.
Yes.
Hiyo tu ndio wosia wangu, ya kwamba kila mahali hapakosi mtu ambaye yuko na karakta kama ya Sonko, ambaye kuficha siri hiyo si tajriba yake.
Yes. Ndio. Kama za Sonko ni shida. Unakumbuka wakati Sonko alienda kwenye TV akasema alikuwa anafanya nini na Waititu? Aya.
Alisema bas, na hata yeye mwenyewe leo amesema ihalaliswe.
Tulikuwa tunavuta bangi na Waititu parliament. Ihalalishwe.
Wewe angalia Sonko wa mahali unafanya kazi na mahali unaishi ni nani?
Habari ndiyo hiyo.